Kichwa wapi?
Shika vizuri. Sasa hiyo lugha unaongea na anaisikia hiyo lugha? Bei gani hapa?
Hapa ni 2,050,000.
2,050,000. Haya, geuka. Umsalimie tu Shabani.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Niite J4G kutoka Sadi TV. Sikia leo tupo kwenye sherehe ambayo tumealikwa na kaka mkubwa Jimmy kutoka Marekani, na tunakuja kuongea na familia yake tuweze kujua sherehe imepitaje na gharama ambayo ilifanyika hapa kwenye sherehe. Bwana, baki hapa uweze kusikia gharama iliyofanyika baada ya wamezaa Marekani na sherehe imefanyika kwa Afrika. Vitu vingi vimefanyika na vingi mtakavyosikia. Baki hapo hapo uweze kusikia gharama ni ya shilingi ngapi mpaka watu wanadamshi wanapendeza hivi na furaha iliyoje ambao wanayo kwa siku ya leo. Mashikamo.
Marhaba, ujambo.
Labda kwa majina pale.
Mimi naitwa Machozi Modeste na watoto 7. Na huyo ambaye kazaliwa na mtoto ni mtoto wangu wa 6.
Wa sita. Huyu hapa ni mjukuu wa kwanza.
Ndio. Hamna.
Ni mwanamume mwanamke?
Huyu ni mwanaume ambaye kazaliwa.
Na huyu ambaye mke wake amejifungua mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Shabani Panda.
Shabani.
Panda.
Shabani. Eba tuambie
Na mwenyewe amezaa mtoto mwenyewe kazaliwa anaitwa Juma Shabani.
Jimmy Shabani. Tuambie ni furaha aina gani ambayo uko nayo kwa siku ya leo?
Yaani nina furaha kubwa sana. Kama angezaliwa, kama ningembeba, kama ningefanyaje, yani sijui. Yaani hata nikionyesha furaha sana, watu wanakuwa wanaona kama vile nimelewa na mimi sikunywaji. Yaani nafurahi sana, yani nafurahi sana. Na Mungu.
Shabani alikuwa anasema kwenye furaha hii ambayo tumeiona hapa.
Ndio.
Je, light ingekuwepo ni hapa ingekuwaje?
Yaani sijui kama nisemeje. Kwanza kutoka hospitali kufika hapa ingekuwa ni hatari. Kwa sababu kaongeza familia. Kaongeza familia. Familia imeongezeka kwa sababu wenyewe ni wadogo hivi, kaongeza wengine. Na Mungu amjalie mke wake azidi kupata mizao mzuri kama huu.
Bana, labda hapo hapo tuambie gharama imefanyika hapa mpaka sherehe inakuwa kubwa na vibe kama na hii hapa iko bei gani?
Yaani gharama kama unaona gharama kubwa yote hii ambayo inafanyika hapa haikosi 1,775,000.
Hongera sana. Hapo hapo ndani ya sherehe tumekuja pata taarifa kuwa tayari wamejifungua chengine kitoto.
Asante sana. Ndio.
Tuambie ilikuwaje hapo?
Mwenyewe amejifungua huko naye nampa hongera sana. Hata kama sio hakuzalia sio wa kwetu. Kazaliwa familia ingine, ni mtoto wa bi mkubwa wangu, mtoto mwanamke. Ndo kazaa mtoto mwingine Marekani.
Kwa hiyo
Yaani naona furaha sana sana ambayo sio kifani.
ila bana, tulikuwa ndani ya sherehe na hapo tena kuingia nyingine sherehe, mtu kajifungua tu unasherekea, mwingine kajifungua kwa sherehe ndani ya sherehe. Bana, tunazidi kusherekea. Asante kwa muda wako, na bado uko busy.
Niko tena sana.
Asante sana. Habari ya saa hizi.
Salama kidogo.
Tunakuona kwenye sherehe unaboeka. Tuambie wewe kama wewe, kama nani?
Mimi hapa kwenye sherehe, mimi ni bibi mtu.
Lakini bibi mtu mbona unaboeka hivyo, unakuwa au wivu inasumbua?
Mimi sio wivu, mimi nina furaha tu mimi.
Wewe una wivu kwa sababu mume akaja kuoa, ameoa mwingine afu mwingine akaja kujifungua. Kwa hiyo unakuwa na wivu.
Mimi ndo wa kwanza kuolewa hapa. Mimi ndo mwenyeji mwenye nyumba yangu.
Umeona maana tuko tunaongea na bibi mtu hapa baada ya haya kuachika, wivu inamsumbua anakaa hapa na hasira. Tuambie bibi, furaha aina gani ambayo uko nayo kwa siku ya leo?
Niko na furaha kwa sababu nimepata mtoto mwingine. Mimi ndo bibi mtu, naitwa kwa jina langu Salima Hussein, ndo mimi. Bibi yake Adeba ndo niko hapa, mke wake mkubwa Salima, mimi mtu wa Setwa.
Mwambie Shabani ambaye anakuangalia kwa siku ya leo. Shabani anataka kila mtu awaona, Shabani anataka kuwasikia. Tuambie Shabani neno moja na mke wake.
Shabani ana furaha sana leo. Ana furaha amepata mtoto. Anafurahiwa kwa sababu amepata mtoto.
Asante sana. Jambo.
Jambo.
Habari ya sasa hivi.
Salama.
Mbona kinyonge sana?
Hapana.
Au maji yale ya uzima haufiki?
Abe?
Kwenye maji ya uzima haufiki?
Kwenye maji ya uzima.
Maji ambao wanaita vijana ya uzima kama ambao wanashatumia kina mama kwa nyuma huko.
Nimeshafika zamani.
Ushafika. Mbona hujachangamka? Tujakuona unasimama.
Nachangamka sana, hujaona? Nimeshachangamka sana.
Kama bibi mtu shangazi.
Mama yake.
Mama yake. Oh, hongera sana mama kwa kupata mtoto.
Nimeshaongera kabisa, nafurahi sana kuona jinsi tumeongezeka.
Bana Shabani anakuangalia hapa na atakufuatilia vizuri mwanzo mwisho. Labda neno moja kwa Shabani aliyefanya sherehe kama na hii kuwa kubwa kwa kiasi hiki.
Eti
Neno moja kwa Shabani.
nampa hongera, azae wengi, wazidi kiwango, watoto wa kike, watoto wa kiume. Aongele sana, tunampa hongera, tunampongeza sana kwa shabuko nyingi.
Tuambie, laiti hii sherehe ingekuwepo hapa Afrika ingekuwaje? Kwa sababu wamezaa Marekani, lakini sherehe mfano wake ni wa kuzidi zaidi hapa. Je, ingekuwepo hapa ingekuwaje?
Rudilia kwanza nisikie.
Laiti angejifungua akiwa hapa, mkiwa naye mnaenda hospitalini mkaenda kumchukua mkamleta hapa, sherehe ingekuwaje?
Hata hivyo sherehe ingekuwa hivi hivi, ingekuwa hivi hivi, wali ingezidi hata hapa.
Haikuwa zaidi hapa. Asante pale. Kwa jina pale yako.
Majina naitwa Ngurunyamio Josephina Kaindo.
Asante sana. Bana, bado tuna wale sogea kusogea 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 na bibi mkubwa hapa. Habari ya saizi. Anasema yupo tayari, twende kwa wapishi. Tunaenda huku. Watu wako busy ambao wamevaa jezi hawa ya Shabani family. Hawa ndio wanasema na wanakuja kuongea. Habari yako?
Shabani.
Haya, geuka. Umsalimie tu Shabani.
Shabani wewe
Unaambia una furaha gani kwa siku ya leo? Bana, huyu hapa ndio ni mkubwa mke wa Shabani kama unavyoona. Amependeza yatosha. Habari ya sasa?
Ni nzuri.
Mzima wewe?
Mzima.
Naona una maji ya uzima mkononi.
Hata nikunywe.
Tuambie, light sherehe ingekuwepo hapa Afrika ingekuwaje? Kwa sababu ipo Marekani, kajifungua Marekani, lakini vibe kama na hili hapa. Je, ingekuwepo ingekuwaje?
Maana yake ingekuwa ni kushinda hapa zaidi ya hapa. Hapa angekuwa sema amezalia hapa. Ingekuwa ni jamani. Hatungekuwa tunasema kama watu wanakuwa wanamwagiliwa maji.
Neno moja kwa Shabani.
Nampa hongera tu mie dada yake mkubwa.
Kwa wifi yako?
Wifi yangu naye nampa hongera.
Wifi yako anasema kuwa mmemchukia, mmeandika tu Shabani, hamjaandika jina lake kwenye jezi.
Wewe ndio alileta jina kutoka Marekani. Sisi tulikuja tu ni kukamilisha tu.
Kwa hiyo kosa sio ya kwao.
Wamke na mme ndo wanajua. Ni maamuzi yao.
Tuambie bana, baba, umepiga sufuria ngapi hapa? Wewe kama dada mtu unaweza kujua.
Tumepika sufuria 9.
Zawadi. Maragi.
Maharagi sufuria 2.
Nyama.
Nyama sufuria 1.
Bei gani hapa?
Hapa. Hapa ni 2,050,000.
2,050,000. Kuchanga soda, chakula na bia na jezi. Basi hongera sana.
Tushaongereka kabisa. Hongera kwake, Mungu amsaidie.
Haya bana. Amejifungua mtoto mmoja, sherehe imekuwa hivi. Je, angejifungua mapacha?
Ndio ingekuwa hatari.
Haya bana. Shangazi mtu anaitwa nani pale?
Naitwa Leila.
Leza, hongera sana. Bana, kama unavyoona vibe kama yote hii hapa. Wote ni watu ambao wanakuja kusherehekea pamoja na Shabani akiwepo Marekani. Bwana, sharapu nyingi sana. Naona kuna bi mkubwa hapa. Bwana, rudi nyuma kidogo tubonge naye. Amekasirika, labda kuna nini? Kuna nini?
Ulilipa kununua sapora, sasa mimi utanunua mkaka we.
Hey. Hapo sasa. Hebu nitaunwa nini?
Leta nimtukane.
Nani sasa huyo?
De baba.
Yuko wapi?
Anza ku ewe recording. De baba, mimi siyakunywa pombe, unasikia?
Mwangalie, mwangalie.
De baba. Mimi hale. Ingali hai kichwa wapi? Pombe.
Shika vizuri.
De
Sasa hiyo lugha unaongea na anaisikia hiyo lugha?
Weka vizuri.
Naulizia hiyo lugha.
Spika.
Hiyo lugha unaongea anaisikia kweli?
Mimi ngali kwanza na rapoa. Bonga sasa.
Basi. Bado ana rap.
Mimi hakuna pombe.
Mwambie sasa.
Baada ya kulap.
Binade baba, mimi sijui Kiswahili. Nitasema mukibembe.
Lugha ya Kibembe haina shida.
Obe de baba, obe mwana wa mwicho. Obe wali kashere. Bole bo wali nazo tatuna wana maonde. Na bachuto wane stoma tatokola wali. Tokola pombi nose.
Lakini pombe zinapita hizi.
Tohitaji sapora.
Sapora hizi hapa.
Chimoka wabile bile bato tatona rizika.
Twende huku. Twende huku aende chukua, twende akupatie pombe.
Kuya wanipe pombe. Yaba kuliko.
Njoo, dereva yuko nakuona, njoo twende huku, twende huku. Anasema hawampi pombe. Tunataka tumuulizie, je, hajampa habari sasa kaka?
Salama.
Huyo karipotia kwa Shabani kusema kuwa hajapewa pombe. Tunataka tuhakikishe Shabani hajue. Yuko wapi tena? Amekimbia. Njoo sasa huku useme huku. Njoo huku. Njoo sasa huku.
Leta pombe.
Tunataka tupate ushahidi kwa sababu amesharipotia kule hajapata pombe. Je, ni kweli?
Sijapata pombe.
Ah, pombe watu wote wametumia pombe yani. Useme kila mtu ashakuwa vizuri.
Binamu yake anasema kuwa
Bia. Binamu wa kusetwa hayakunywa pombe, anahitaji bia chupa.
Mbona wanasema tayari ameshakupatia pombe huku?
Hapana. Mimi nilifika na saa 7 siyakunywa pombe.
Basi tulia sehemu moja basi utajua jinsi pombe anavyopewa.
Pombe. Anipe.
Kwa hiyo una maidia,
Ah, subiri baadaye yani.
kila kitu kipo
Eh, kila kitu kipo sasa.
Ningali naweka miari mia kwa de baba.
tayari. Washaamua huko, wanasema kuwa subiri muda wote utapata bia.
Anipe bia.
Umeridhika?
Asante, nashukuru.
Mwambie sasa nimepata.
Bina, sijapata.
Mwambie hajakupa.
Ah, utapewa, utapewa.
Sijapata. Siko Desiree, sijapata pombe. Anipe.
Ah, utapewa, utapewa, usiwazi, utapewa.
Nashukuru sijapewa de baba.
Ah, utapewa, usiwazi yani.
Sio tulialikwa eti tuje kunywa pombe.
Unataka Sapora, unataka iko.
Wali. Nataka bia.
Sio Sapora.
Haya.
Basi mwambie kule.
Hiyo imefika, hiyo imefika, hiyo imefika.
Ndio.
Haya.
Bana.
Nitashukuru nimeshapata bina.
Asante. Bana, kila mtu hapa ameridhika kwa hali ambayo ilitokea hapa kwenye sherehe, hakuna mtu ambaye ananungunika katika moyo wake. Bana, ulikuwa muda wote nami JH4G 255 nikiwa hapa maeneo ya Family Shabani au Shabani Family kwenye sherehe ambayo tumealikwa kuja kuongea na watu 1 2 3, na sherehe imekwenda hivi kijanja zaidi. Bwana, fanya kusabu, ku like, ku comment wa kwanza kupata updates nzuri kutoka hapa Sadi TV. Hawa MC wasiliana nami J4G 255 kwa kupitia namba ya alama ya kujumlisha 2 5 5 7 4 3 3 6 9 5 5 3. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine huko na Director M kwenye msafara ambaye anafanya vizuri, sasa tutakuwa damsh zaidi. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.